Tazama Star TV kwa wakati. Uongozi wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro umeziagiza mamlaka zinazohusika na utunzaji wa vyanzo vya maji na mazingira kukutana kwa pamoja ili kujadiliana namna ya kukinusuru chanzo cha maji cha Chemka kilichopo katika kata ya Masama Rundugai ambacho kipo hatarini kukauka. Mwanahabari wetu Beatrice Gerald anatujuza undani wa habari hii.
Mkuu wa wilaya Hai Juma Irando anatoa maagizo hayo mara baada ya kutembelea chanzo cha maji cha Chemka ambapo licha ya kutegemewa na wakazi wa maeneo jirani ni chanzo cha uzalishaji wa umeme.
Mkae kati ya halmashauri na mwenye maji yake, kwa maana ya bonde, lakini mkae pamoja na Arusha Technical College pamoja na NEMC, kwa sababu haya mambo bila NEMC na yenyewe hayaendi. Kaeni vizuri, mkae mchakate kuhusiana na swala la Chemka.
Mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani Segule Segule, ambao ndio wasimamizi wa vyanzo vya maji, na mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Musa Chacha wanaeleza umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji.
Kuna vyanzo vingi vya maji viko mkoa wa Kilimanjaro, lakini ndivyo anavyovitegemea mtu wa Korogwe. Sijui umeelewa? Anategemea maji huko yatoke yakiwa safi, yeye atumie pale kunywa. Huyo wa Kilimanjaro atajali na mkoa wake wa Kilimanjaro. Umeelewana eh? Kwa mifumo ya maji haiheshimu mifumo yetu sisi tunayoiweka. Ikaonekana usimamizi wa maji lazima ufanywe kwa njia asilia ambayo maji yenyewe yamejiamulia.
Sasa hizo hela ni za kwenu, za halmashauri. Najua mtatujengea barabara na sisi tutafaidika hapo, sio mkoa. Sisi kazi yetu ya maji ni kuzalisha umeme hapo. Na sio kuzalisha umeme, ni kutrain vijana ili kusudi vyanzo vyetu vya maji vyote, nenda Kidatu, sijui wapi, nenda kule Mwalimu Nyerere, tupate wataalamu. Sisi kazi yetu ni hiyo.
Baadhi ya wakazi wa kata ya Masama Rundugai kilipo chanzo cha Chemchem wanaeleza kuwa maji ya chanzo hicho yamekuwa yakipungua kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu.
Ukataji wa miti mkubwa sana huko. Yaani huwezi kupita ukaenda kilomita 2 bila kusikia chainsaw ikinguruma. Sasa hili ni tatizo kwa sababu kama maji yamepungua juu ya ardhi na yaliyoko chini ya ardhi yatapungua.
Kuwa wakati yanapochemka pia unayaona jinsi inavyojikuta, lakini kwa sasa hivi nimefika pale, nadhani mnaona kama yametulia, yametulia kabisa, lakini sivyo yalivyo. Na wingi wake, sababisho zake kabisa mifugo na wakulima walioko pembezoni pale.
Saidie kuona namna gani tunaweza tukafanya utalii kwa njia ambayo ni rafiki zaidi, kwa sababu ukiangalia hali ya pale, kwa sababu ya utalii, unajua watalii wanapoongezeka kuna athari ya mazingira.
Chemchem ya Chemka ni moja ya kivutio cha utalii hasa kutokana na upekee wake wa kuwa na maji ya moto pamoja na kuzalisha umeme, ambapo kwa mujibu wa wataalamu kupungua kwake maji kutahatarisha uzalishaji. Beatrice Gerard, Star TV, Hai Kilimanjaro.